Michezo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, utangulizi. Kwa mujibu wa kanuni ya 99(9) ya kanuni za kudumu za Bunge, napenda kuchukua fursa hii kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu makadirio na mapato ya matumizi ya fedha katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2016/17. Mheshimiwa Spika, kabla sijawasilisha maoni yao, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge hili kufanya kazi hii. Napenda pia kumshukuru kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe mbunge kwa kuniteua tena kuwa waziri kivuli katika wizara hii. Aidha, namshukuru naibu waziri kivuli wa wizara hii Mheshimiwa Devota Minja mbunge na wabunge wote wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa michango yao na ushirikiano mkubwa walionipa katika maandalizi ya hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kuendelea kuwashukuru wana Mbeya kwa kuendelea kuniamini. Mwaka 2010 wana Mbeya waliingia kwenye historia ya dunia kwa kunichagua mbunge wao na hivyo kunifanya kuwa msanii wa kwanza wa muziki wa hip hop duniani kuwa mbunge. Aidha, mwaka 2015 wameendelea kunichagua kuwa mbunge wao kwa kunipigia kura nyingi za kishindo na hivyo kunifanya kuweka rekodi ya mbunge aliyechaguliwa kwa kura nyingi kuliko wote katika bunge hili, yani the most voted MP. Nawashukuru sana wana Mbeya wenzangu, nasema asanteni sana. Kwa taarifa tu, wabunge kutoka katika muziki wa hip hop waliofuata baada ya mimi kuvunja rekodi ya dunia ni Profesa J au Joseph Haule, mbunge wa Mikumi aliyeingia mwaka jana, na pia kuna mbunge anaitwa Leroy wa nchi ya Poland, naye aliingia bungeni mwaka jana. Kwa hiyo dunia hii ina wabunge watatu ambao wanatoka kwenye industry ya hip hop. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo, sasa naomba nianze kutoa maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu bajeti ya wizara hii. Uhuru wa habari na utawala wa kidemokrasia. Mheshimiwa Naibu Spika, bila kuathiri utawala wa sheria na chaguzi huru na za haki katika utawala wa kidemokrasia, msingi mwingine wa utawala wa kidemokrasia ni ya haki ya uhuru wa aina mbalimbali, yani combination of freedoms and rights. Kwa mfano, uhuru wa haki za kukusanyika, freedom of assembly, uhuru wa haki ya kuabudu, freedom of worship, uhuru wa haki ya kutoa maoni, freedom of speech, uhuru wa haki ya kupata habari, yani freedom of press na kadhalika. Mheshimiwa Spika, msingi mmojawapo katika hiyo niliyotaja unapoondolewa, utawala ule unakuwa umekosa sifa zinazojitosheleza kuitwa wa kidemokrasia. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na umuhimu wa misingi ya utawala wa kidemokrasia, nchi za kidemokrasia duniani zimeweka hati ya haki za binadamu, yani Bill of Rights, katika katiba zao. Kwa Tanzania, sehemu yote ya tatu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia kwa kirefu juu ya haki za binadamu na uhuru wa aina mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, matendo yoyote yanayofanywa na serikali yoyote duniani ya kuminya uhuru wa habari, uhuru wa haki za binadamu zilizotajwa na katiba ya nchi husika ni dalili za dhahiri za utawala usiozingatia misingi ya kidemokrasia. Kwa maneno halisi ni utawala wa kiimla, yani dictatorship regime. Mheshimiwa Naibu Spika, wanazuoni wa masuala ya uhuru wa habari wanasema kwamba every dictator dislikes free media, yaani kila dikteta hapendi uhuru wa vyombo vya habari. Kutokana na hali hiyo, jambo la kwanza ambalo hufanywa na utawala wa kidikteta ni kuminya uhuru wa haki ya kupata na kutoa habari. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano tayari imeshaanza vibaya kwa kuikanyaga haki ya uhuru wa habari. Kwanza, tofauti na ukandamizaji wa uhuru wa habari tuliozoea wa kufungia magazeti yanapoandika mambo ya kuikosoa serikali, safari hii serikali kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania imefuta moja kwa moja usajili wa gazeti binafsi la Mawio kwa kipindi cha ndani ya miezi 6 toka imeingia madarakani. Aidha, kwa kipindi hicho hicho serikali imefuta asasi za kiraia zaidi ya 100 na haijatoa sababu za msingi za kufanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kana kwamba haitoshi, serikali sasa imezuia televisheni ya umma inayoendeshwa na kodi za wananchi TBC1 Kurusha matangazo ya moja kwa moja kwa mijadala inayofanyika bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, dalili hizi sio njema kwa ukuaji wa demokrasia na uhuru wa habari hapa nchini na zinatoa taswira ya utawala wa kidikteta kama zilivyoelezwa hapo juu awali. Mheshimiwa Naibu Spika, licha mpango wa maendeleo ya taifa kuonyesha kwamba serikali itawekeza katika demokrasia, yani investing in the electoral process and expanding the freedom of expression, transparency and access to information, ikimaanisha kuwekeza katika mchakato wa uchaguzi, kupanua uhuru wa kujieleza, uwazi na kupatikana kwa taarifa. Lakini serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli imeweka kando mpango huo na kuanza kutekeleza mpango mwingine wa asili wa kukandamiza uhuru wa habari. Aidha, serikali hii ya CCM imeendelea kuitumia sheria ya makosa ya mitandao, yani Cyber Crime Act, ambapo vijana kadhaa wamefunguliwa mashtaka mahakamani kutokana na kutumia uhuru wao wa kikatiba wa kujieleza kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni mfano michache ambayo inaonyesha matendo ya serikali ya awamu ya tano kukinzana na mpango wake wenyewe wa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na serikali ya hapa kazi tu kuendeleza kazi za kuvishughulikia vyombo vya habari wakiwemo waandishi wa habari na kutunga na kuendeleza sheria ngumu na kandamizi kwa uhuru wa habari, tayari mashirika mbalimbali ya kimataifa yamefanya tafiti na kugundua kwamba ukandamizaji mkubwa wa uhuru wa habari Tanzania. Aidha, jumuiya ya kimataifa kwenye nyakati tofauti tofauti imeshatoa matamko ya kulaani vitendo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika la kimataifa linalojishughulisha na masuala ya uhuru wa vyombo vya habari linalojulikana kama Freedom House lilitoa matokeo ya utafiti wake Julai 2015 na kusema kwamba nia na madhumuni ya serikali ya Tanzania kuanzisha sheria ya makosa ya kimtandao, yani Cyber Crimes Act, na sheria ya takwimu Statistics Act ilikuwa ni kuvipunguzia wigo vyombo vya habari wa kufanya kazi kwa uhuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa utafiti huo, Freedom House wanasema kwamba uamuzi wa serikali kuanzisha sheria hizo ulitokana na hofu ya serikali na Chama cha Mapinduzi kushindwa katika uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2015 kutokana na kushindwa kuondoa umaskini wa wananchi, kuboresha huduma za jamii, kuboresha miundombinu pamoja na ufisadi uliokithiri. Kwa sababu hiyo, Freedom House wanaendelea kusema kwamba ili kujilinda, CCM ikishirikiana na serikali yake ilikuwa na lengo ya kuvinyamazisha vyombo vya habari visije vikaweka hadharani jinsi CCM ilivyoshindwa kuondoa umaskini kwa wananchi, ilivyoshindwa kuboresha huduma za jamii na madhaifu yake mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, pia katika ripoti hiyo Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambapo waandishi wa habari wameendelea kuwekewa vikwazo vya kisheria na kisiasa na kushambuliwa kimwili na kutishiwa maisha, jambo linaloathiri utendaji wao na hivyo kuminya uhuru wa habari. Mheshimiwa Naibu Spika, mbali ya utafiti huo wa taasisi makini ya kimataifa inayoaminika duniani kuonyesha kwamba kuna ukandamizaji wa uhuru wa habari hapa nchini, ni mwaka jana tu, muda mfupi baada ya sheria ya makosa ya kimtandao kuanza kutumika nchini, Umoja wa Ulaya ulilaani kitendo cha kukamatwa kwa maofisa wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini na kunyang'anywa vifaa vyao vya kazi kwa kile kilichodaiwa ni kukiuka kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao. Ikumbuke kwamba maofisa hao wa kituo cha sheria za haki za binadamu walikuwa wakikusanya taarifa za waangalizi wa kitaifa kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, madhila kama hayo yaliwakumba pia vijana wataalamu wa vyama vya upinzani vinavyounda UKAWA waliokuwa wakifanya kazi ya kujumuisha matokeo ya kura za rais. Hawa walikamatwa na kunyang'anywa vifaa vyao vya kazi zikiwemo simu na kompyuta na hatimaye kushtakiwa kwa kutumia sheria ya makosa ya kimtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, tamko hilo la Umoja wa Ulaya linalolaani matumizi mabaya ya sheria ya makosa ya kimtandao kukandamiza uhuru wa habari na haki za binadamu limeambatanishwa pamoja na hotuba hii. Tazama kiambatanisho namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali ya CCM inakanyaga demokrasia kwa kuminya uhuru wa habari hapa nchini, serikali hii hii ya CCM iliridhia kusaini azimio la kimataifa la uwazi katika uendeshaji wa serikali, yani Open Government Partnership OGP, mnamo mwezi Septemba 2011. Ili kujiunga na OGP ni lazima nchi mwanachama wakubali misingi ya uhuru wa haki zilizoainishwa katika tamko la kimataifa la haki za binadamu na mikataba mingine ya kimataifa kuhusu haki za binadamu na utawala bora, na waweke mkakati wa kukuza utamaduni wa uwazi katika uendeshaji wa serikali. Azimio la OGP limeridhiwa na kusainiwa na nchi 69, na sehemu ya azimio hilo inasema kama ifuatavyo, nitasoma.
Together we declare our commitment to increase the availability of information about governmental activities. Governments collect and hold information on behalf of people, and citizens have a right to seek information about governmental activities. We commit to promoting increased access to information and disclosure about governmental activities at every level of government. We commit to increasing our efforts to systematically collect and publish data on government spending and performance for essential public services and activities. Mheshimiwa Spika, hilo ndilo azimio ambalo nchi yetu iliridhia, na kwa kifupi kabisa linamaanisha kwamba nchi zote zilizoridhia azimio hili zinafungwa na masharti ya azimio hili kuweka mazingira rafiki ya upatikanaji wa habari, hasa kuhusu utendaji wa serikali na uwazi na uhuru wa hali ya juu kabisa. Lakini kinachofanya serikali hii ya CCM ni kinyume kabisa na azimio ililosaini yenyewe. Ukiukaji wa katiba ya nchi kuhusu masuala ya uhuru wa kupata habari. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 18D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inatamka kwamba kila mtu anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia masuala muhimu ya kijamii, unquote. Mheshimiwa Naibu Spika, licha ya katiba nchi yetu kutoa haki na uhuru wa kupata habari kwa kila mwananchi, serikali imeamua kwa makusudi kuvunja katiba ya nchi na kuikanyaga haki ya kupata habari. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano wa pili wa bunge lako tukufu, Waziri wa Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye alitoa kauli ya serikali kwamba shirika la habari la utangazaji TBC halitarusha tena matangazo ya moja kwa moja kuhusu mijadala ya vikao vya bunge kwa kisingizio kwamba gharama za kufanya hivyo ni kubwa. Waziri Nape aliainisha kuwa shirika hilo linatumia zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa mwaka kurusha matangazo ya bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema kwamba serikali ilitumia kisingizio cha gharama, lakini ni wazi kuwa ina sababu nyingine ya kuzuia vyombo vya habari kurusha mijadala ya bunge moja kwa moja, kwa sababu baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo shirika la Uhai Production kupitia televisheni yao ya Azam vilijitolea kutumia gharama zao kurusha matangazo hayo, lakini wakazuiwa. Aidha, asasi ya Tanzania Media Fund inayojishughulika na kuviwezesha vyombo vya habari na wanahabari ilitoa ahadi yake kuwa ingeweza kugharamia urushwaji wa matangazo ya moja kwa moja ya bunge na ilikuwa tayari kulipia gharama za TBC ili wananchi waweze kufuatilia yanayoendelea bungeni, lakini nayo pia ilizuiliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya ahadi hizo za wadau wa habari nchini kabla ya kuanza kwa mkutano mkuu wa bajeti, serikali kupitia bunge ikaja na sababu nyingine za ziada kuwa haitaruhusu vyombo vya habari kurekodi vikao vya bunge na hata waandishi wa habari hawataruhusiwa kuchukua taarifa yoyote bungeni mpaka itakapotolewa rasmi kupitia ofisi ya bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mikutano ya bunge ni muhimu kwa ajili ya wananchi kujua na kufuatilia utendaji wa wawakilishi wao ndani ya chombo hiki cha uwakilishi, na kwa kuwa serikali ilisitisha kwa amri TBC kuto kuendelea kurusha matangazo hayo, ni dhahiri serikali ina sababu za ziada kuliko sababu za gharama. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kuwa serikali haipo tayari kuona wananchi wakipokea matangazo ya moja kwa moja ya bunge, na inaelekea kuna sababu ambayo kambi rasmi ya upinzani na wananchi kwa ujumla hawajui kuhusu swala hili. Aidha, ni mkakati wa serikali hii ya awamu ya tano kuvibana vyombo vya habari na kuwanyima wananchi kujua moja kwa moja kinachoendelea ndani ya bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapenda kuweka msimamo wake rasmi kuwa serikali imevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 kama ilivyonukuu katika hotuba hii. Jambo hili ni la kulaaniwa na watu wote wapenda demokrasia ndani na nje ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kuliomba radhi bunge hili kwa kosa la kuminya uhuru wa habari kinyume na katiba ya nchi na zao za kuwahabarisha umma kwa uhuru kwa kuwa vinatumia kodi za wananchi. Kitendo cha serikali ya awamu ya tano inayojinasibu kuwa kauli ya hapa kazi tu cha kukimbilia kudhibiti vyombo vya habari kinatoa taswira kwamba serikali inaogopa kivuli chake kabla hata kazi yenyewe haijaanza. Na matokeo yake, badala ya hapa kazi tu, sasa imekuwa hapa hofu tu, ambapo mawaziri na watendaji wote wa serikali sasa wanafanya kazi kwa hofu badala ya weledi na taaluma zao. Umoja wa wasanii na ukuaji wa tasnia ya usanii nchini.
Mheshimiwa Naibu Spika, wahenga wetu hawakukosea kusema kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ili sekta ya usanii nchini ikue na iwe na tija inayokusudiwa, ni lazima wasanii waungane ili wawe na sauti moja yenye nguvu kudai haki na maslahi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivi kwa sababu ukuaji wa sekta hii unasuasua, na sababu ya kusuasua huko ni njama zinazoendeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya kuwagawa wasanii ili watumie vizuri kwa maslahi ya kisiasa. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha waziri wa wizara hii na rais kuwaita wasanii fulani fulani na kufanya nao mazungumzo kwa kuwabagua wasanii wengine kuna wagawa wasanii na kunajenga matabaka miongoni mwa wasanii superior kuliko wasanii wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, hali kama hiyo haina afya hata kidogo katika ukuaji wa tasnia ya usanii. Kambi rasmi ya upinzani inatoa rai kwa wasanii kujiunga na vyama kulingana na aina ya usanii wanaofanya, ili kama kuna jambo ambalo serikali inataka kuwashirikisha wasanii, basi iwaalike wawakilishi wa vyama hivyo kuliko kukutana na msanii mmoja mmoja au baadhi yao na kutengeneza utengano. Mheshimiwa Naibu Spika, tunashauri kwamba kuwe na utaratibu wa kisheria kwamba kabla msanii hajasajiliwa na BASATA kama sheria inavyotaka, basi msanii huyo awe mwanachama hai wa vyama vya wasanii kama vile chama cha muziki wa kizazi kipya TUMA, chama cha muziki wa dansi cha Mudata, chama cha taarabu na hata chama cha muziki wa Injili, ambavyo vipo ila vinalegalega kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ubinafsi wa wasanii wenyewe. Tunaomba ungane, vinginevyo wataendelea kunyonywa na kubaki wanalalamika. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inatambua umuhimu wa kulinda kazi za sanaa na wasanii wa hapa nyumbani. Kwa sababu hiyo, tunaitaka serikali kuweka utaratibu wa kisheria utakaowezesha vituo vyote vya redio na televisheni nchini kupiga 80% ya muziki wa wasanii wa nyumbani ili kulinda sanaa zetu na kukuza soko la bidhaa za wasanii wa ndani. Nchi nyingi duniani zina sheria za kuwalinda wasanii wao wa ndani, hivyo inabidi nasi kwenda na kasi ya dunia. Haya mambo yanafanyika. Marekani 100%, huwezi kuona Koffi Olomide kwenye TV za Marekani. Wala South Africa nafikiri wako 90% size. Kwa hiyo Tanzania tunaweza tukachukua hiyo route pia. Mheshimiwa Naibu Spika, tasnia ya michezo. Licha ya ukweli kwamba michezo inajenga afya, lakini michezo ni ajira pia. Kwa sababu hiyo, vijana wetu wanaoshiriki katika michezo wana ndoto pia kupata fursa ya ajira katika tasnia hiyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na uhalisia kwamba Tanzania ina vijana wengi wanaopenda michezo, lakini wanashindwa kufikia ndoto zao za kujikamua kimaisha kupitia tasnia hiyo kutokana na vyama vya michezo kukosa fedha kwa ajili ya kuendeleza wanamichezo wetu. Wakati mwingine chama cha michezo kinakosa fedha ya kulipia nauli timu yake kwenda kwenye mashindano nje ya nchi, badala yake inalazimika kupeleka watu wawili au watatu. Katika hali kama hii, ndoto za wanamichezo wetu haziwezi kukamilika. Kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kuvipa ruzuku vyama vya michezo ili viweze kujiendesha na hivyo kuweza kuwasaidia wanamichezo wa nchi hii kutimiza ndoto zao katika tasnia ya michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, michezo ni mojawapo vitu ambavyo vinaunganisha watu kwa haraka zaidi na ni tunu ambayo inajenga ujirani mwema, urafiki, umoja na undugu. Kwa muda mrefu michezo hapa nchini imekuwa ikichukuliwa kama suala la burudani na kujifurahisha tu bila ya kulipa umuhimu unaostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuboresha tasnia ya michezo nchini, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza hatua zifuatazo zichukuliwe. Moja, CCM itakiwa kurejesha serikalini viwanja vyote vya michezo ambavyo ni mali ya wananchi na viweze kuendelezwa kwa ajili ya kukuza sekta hii nchini. Mbili, shule zote za msingi na sekondari pamoja na vyuo vitakiwa kuwa na maeneo ya michezo ya nje na ya ndani kabla ya kupatiwa usajili. Tatu, kuwe na utaratibu wa kisheria ili kusimamia ajira ya sekta ya michezo ikiwemo mikataba ya wachezaji, maslahi yao na mafao yao. Lengo ni kuhakikisha kuwa wachezaji wote wanaopata nafasi ya kuchezea ngazi za ligi za kitaifa au kuwakilisha taifa wanapata malipo ya ajira na mafao kama watumishi wengine wa umma. Nne, turejeshe mashindano ya mashirika ya taasisi ya umma kuyaboresha zaidi ili yawe na mvuto kwa kutoa zawadi nono pamoja na kuvutia wadhamini mbalimbali. Tano, kila mkoa utakiwa kuchagua shule moja ya msingi na moja ya sekondari ambazo zitaboreshwa na kuwa shule maalum za michezo. Watoto watakaojiunga na shule hizi maalum za kitaifa za michezo, yani National Sports Academy, watafundishwa elimu ya kawaida sawa na wenzao wa shule zingine, ila watatofautiana na wenzao kwa kuwa wao watawekewa mkazo zaidi kwenye michezo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii, Sanaa na michezo kwa mwaka wa fedha 2015/16. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa randama wa wizara hii, fedha za maendeleo zilizoidhinishwa na bunge kwa ajili ya wizara hii kwa mwaka 2015/16 ni shilingi bilioni 3. Lakini mpaka kufikia Februari 2016 hakuna fedha yoyote iliyokuwa imetolewa na hazina kwa ajili ya maendeleo. Hata hivyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni haina hakika kama fedha hiyo itakuwa imetolewa hadi kufikia dakika hii nasoma hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kutoa maelezo ni kwa nini inachelewesha kupeleka fedha za maendeleo kiasi hiki. Hivi kweli hata kama serikali itatoa shilingi bilioni 3 katika robo ya mwisho ya mzunguko wa bajeti, itafanya shughuli gani? Mheshimiwa Naibu Spika, licha ya serikali kushindwa kutekeleza bajeti ya maendeleo iliyoidhinishwa na bunge kabisa kwa mwaka wa fedha 2015/16, inashangaza kwamba bajeti ya maendeleo inayoombwa kwa wizara hii kwa mwaka 2016/17 imepunguzwa kwa shilingi bilioni 1. Safari hii wizara imetengewa shilingi bilioni 2 tu kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo sina uhakika kama nayo itatoka. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha kupunguza bajeti ya maendeleo kunadhihirisha kwamba sasa serikali imedhamiria kweli kweli kuminya uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini. Hii ni kwa sababu vyombo vya habari vya umma ikiwemo TBC vinaendeshwa kwa fedha za maendeleo. Hivyo ikiwa fedha za maendeleo hakuna, tusitegemee ufanisi katika vyombo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni ilitegemea kwamba serikali ingeongeza fedha za maendeleo katika wizara hii ili TBC iweze kurusha moja kwa moja mijadala ya bunge. Kwa kuwa awali serikali ilisema imeamua kusitisha urushaji wa matangazo hayo kutokana na ukosefu wa fedha. Sasa fursa imetokea kuongeza fedha katika bajeti hii ili matangazo hayo yarushwe, lakini kinyume chake serikali imepunguza bajeti ya maendeleo ya wizara hii. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja kubwa katika hotuba hii ni madai ya haki ya uhuru wa habari ambayo serikali hii ya awamu ya 5 imewapoka wananchi kinyume na katiba ya nchi. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inapenda kuifahamisha serikali hii ya CCM kwamba kitendo inachokifanya cha kupoka haki ya kikatiba ya uhuru wa kupata habari ni cha hatari sana kwa mustakabali wa amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivi kwa sababu wananchi wana hasira kubwa kutokana na hali ya maisha kuwa ngumu zaidi katika hasa baada ya serikali ya awamu ya 5 kushika madaraka. Hasira hizi za wananchi angalau zilikuwa zinapunguzwa wakati wanapofuatilia katika televisheni jinsi wawakilishi wao, yani wabunge, wanavyowasemea kuhusu matatizo yanayowakabili. Sasa hawana fursa tena ya kuona chochote kinachoendelea bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali inazuia televisheni ya umma isirushe matangazo ya moja kwa moja ya mijadala bungeni, serikali inatumia chombo hicho hicho kufanya propaganda ya kumjenga Rais Magufuli kisiasa, aonekane kama mtu mwema anayejali watu, wakati ukweli ni kwamba ukandamizaji huu wa demokrasia, kuminya uhuru wa habari, unafanywa na yeye mwenyewe kupitia waziri wake Nape. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha kuwazuia wananchi kinachoendelea bungeni wasione kinachoendelea bungeni wakati hali zao zinazidi kuwa mbaya, sukari haipatikani, hali zinazidi kuwa ngumu kutokana na ukosefu wa huduma mbalimbali za kijamii, kinaweza kuwapandisha wananchi hasira zaidi na hivyo kuchukua hatua ya kufanya mass action kupinga ukandamizaji huu wa haki na uhuru wa habari unaofanywa na serikali hii yenye dalili zote za udikteta. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuzuia haya yote yasitokee, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuiagiza Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuviagiza vituo vyote vya televisheni vyenye leseni ya TCRA kuingiza kwenye ving'amuzi vyao chaneli ya bunge na kurusha matangazo ya moja kwa moja ya bunge kwa wananchi, ili kwamba kusitokee na sintofahamu inayoendelea na kujenga amani ya nchi, kwani kwa sababu vitendo hivi ni vya hatari sana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mbilinyi kwa hotuba yako. Ninazo orodha hapa za kutoka kwenye